Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza hii leo katika miji mbalimbali nchini Kenya, lakini kwa kiasi kikubwa maandamano makubwa yameshuhudiwa katika jiji la Nairobi, kitovu cha uchumi cha nchi hiyo, kukishuhudiwa makabiliano makali baina ya waandamanaji na polisi. Hali ya wasiwasi iliongezeka majira ya alasiri wakati umati wa watu ulipoanza kuwarushia polisi mawe na kuelekea jengo la bunge ambalo lilikuwa limezingirwa na polisi waliovalia mavazi maalum ya kujihami. Tume ya haki za binadamu nchini Kenya imeeleza kuwa polisi walifyatua risasi za moto kwa umati wa watu waliokuwa wanaelekea ndani ya jengo la bunge wakati wa bunge walipokuwa wakijadili muswada unaopingwa unaohusisha mapendekezo ya nyongeza ya ushuru na kuleta wasiwasi ya ongezeko la gharama za maisha. Mbali na vifo 10 vilivyoripotiwa, zaidi ya watu 45 wamejeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya Kenyatta ya jijini Nairobi. Licha ya kuwepo kwa polisi wengi hii leo, maelfu ya waandamanaji waliowazidi nguvu na kuingia katika bunge la nchi hiyo na kusababisha uharibifu mkubwa. Mamia ya wabunge walikwama kwa muda katika eneo la chini la bunge la nchi hiyo baada ya uvamizi wa waandamanaji, huku polisi wakiendelea kupambana na waandamanaji ambao waliingia ndani ya majengo hayo. Licha ya maandamano hayo, tayari bunge la nchi hiyo limepitisha marekebisho ya muswada wa fedha kwa mwaka 2024 hii leo, ambapo wabunge 195 wamepiga kura ya kuupitisha, huku wabunge 106 wakipiga kura ya kukataa. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Kufuatia hali hiyo, tunaungana na Dr. Nicodemus Minde, yeye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha USIU jijini Nairobi kwa ajili ya uchambuzi wa suala hilo la mgogoro baina ya waandamanaji na bila shaka yoyote na serikali. Dr. Minde, hiki kilichotokea hivi leo tunaweza kusema Kenya iko salama?
Ukizingatia kwamba kuanzia mida ya mchana kumekuwa na hali ya sintofahamu kutokana na ule uvamizi wa waandamanaji katika maeneo ya bunge, na tunategemea ifikapo saa 3 jioni hii kwamba rais wa Kenya wa Bwana Ruto, William Ruto, atahutubia taifa kutoa update ya mambo yaliyotokea kwa leo. Na kusema kweli, hali imekuwa ni tete kutokana na watu kuuawa na pia kuna watu ambao wametekwa nyara mpaka sasa hivi hawajulikani walipo, na kuna tuhuma nyingine za watu wengine pia kuendelewa kuuawa na kutekwa. Kwa hiyo hali sio nzuri kusema kweli.
Sasa Dokta, hiki ambacho kimetokea kama kilitarajiwa ama hakikutarajiwa? Kwa sababu ni nini unaweza kutuambia kimebadili maandamano haya kutoka kuwa yale ya amani yaliyohubiriwa na hata waziri wa mambo ya usalama aliahidi kwamba andamaneni lakini kwa usalama, lakini imeenda kuishia kuwa ya vifo na uharibifu mkubwa wa mali?
Nadhani kama alivyosema hapo awali ni baada tu pale tulipoona wale waandamanaji kuwashinda nguvu maafisa wa usalama, maafisa wa polisi ambao walikuwa wameweka zuio kwenye maeneo ya bunge. Na ukitizama kwenye ramani ya Kenya, mfano Nairobi, pale kwenye Nairobi Central Business District ambapo bunge lililopo, kulikuwa wameweka magari na wameweka zuio. Nadhani waandamanaji hao walivuka hiyo zuio na kuingia katika maeneo ya bunge. Hapo ndipo ghasia ilipoanza, tukaona kwamba polisi wanaanza kupiga waandamanaji risasi na baadaye tunaona watu kama takriban watu 10 kuuawa. Nadhani pale ndipo tukaona kwamba maandamano yalitoka kutoka hali ya kuwa na hali ya amani.
Dr. Minde, kama bado upo, sauti kidogo imepotea, lakini swali langu lingine ni kama wewe ni msomi masuala ya uhusiano na masuala ya kimataifa na usalama, nini unakiona kinaweza kuondosha kadhia hii?
Nadhani ujumbe ama hotuba ya Rais Ruto leo jioni saa 3 nadhani ndio utakuwa nitakuwa ni hotuba muhimu sana kutokana kwamba mambo ambayo atayasema yanaweza aidha kuvunja ama kuleta amani ama kuharibu amani kabisa, tukizingatia kwamba mswada huu umeshapitishwa na uko mikononi mwake kama rais wa jamhuri, kwamba anaweza sasa kwenda kufanya uwe sheria kwa kutia sahihi. Kwa hiyo maamuzi yake pamoja na maamuzi ya vyombo vya usalama Kwa kauli ambayo atatoa leo jioni itakuwa muhimu sana, lakini pia kuna taarifa ambazo zimetoka kwamba wanasema kwamba jeshi limeanza kuingilia kati. Nadhani pia itaweza kudorosha usalama katika Nairobi na maeneo mengine ya nchi ya Kenya. Kwa nadhani hii kauli ambayo itatolewa na rais mnamo saa 3 jioni itakuwa ni muhimu sana katika kuleta hali ya kueleweka kwamba tunaelekea wapi kuanzia sasa.
Dokta, hata kama wewe si mtabiri, lakini unavyomfahamu Dr. Ruto na hali nzima ilivyo sasa, unaona ana mtihani mgumu kiasi gani kuliweka sawa hili la hawa vijana wa kizazi kipya ama kizazi cha Z na hali nzima ya uchumi wa Kenya, na hapo alipoamua yeye kuachia huu muswada upite na sasa uko mikononi mwake?
Nadhani rais kusema kweli ana hali ngumu. Kwa upande mmoja amezungumza na kusema kwamba nchi ambayo ni ya kidemokrasia ni wazi kwamba wananchi wanaweza kufanya maandamano na kwenda kupinga masuala fulani kwa njia ya amani. Lakini kwa upande wa pili, mswada huu wa fedha ni muhimu sana katika kuendeleza bajeti ambayo imepitishwa wiki iliyopita, na ukizingatia kwamba bajeti hii kwa kiasi kikubwa inazungumza kuhusu kulipa madeni ambayo taifa la Kenya ambalo linakabiliwa na madeni makubwa sana kutoka nje. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa ambao rais anao, na siwezi kutabiri, lakini naona kwamba kwa kiasi kikubwa anaweza kufanya concessions, yani kwamba anaweza kukubali baadhi ya vipengele vitolewe, lakini kumbuke kwamba mchakato wa kibunge katika kupitisha mswada wa sheria umeshapita hatua zote na uko kwa mikononi mwake. Labda anaweza kusema kwamba urudishwe tena bungeni, lakini bado ni ngumu sana. Kwa hiyo nadhani kwamba mswada unaweza kupita.
Nakushukuru sana Dr. Minde. Ni Dr. Nicodemus Minde, ni mhadhiri wa chuo kikuu cha USIU huko Kenya.